Official Nandy the African Princess ameamua kuwajia juu na kuwatolea uvivu mashabiki ambao walikuwa wakiiponda picha ambayo aliiposti kwenye ukurasa wake wa kijamii, picha ambayo inamuonesha sura tu, ama tunaweza kusema picha aina ya passport. Picha hiyo ambayo iko ikimuonesha uhalisia halisi kabisa wa Nandy, sababu tunafahamu passport siku zote huwa picha ya mtu anakuwa karibu sana, kwa hiyo inakuwa inamuonesha uhalisia. Lakini pia kwamba kwenye hiyo picha kopo hajaweka makeup za kutosha kama tunavyomfahamu Nandy, kopo alikopo kawaida tu. Kwa hiyo mashabiki wengi ama tuseme watu wengi wakawa wanaweza kucomment vitu ambavyo vinaonyesha vimemkasirisha wazi kabisa Nandy, na hasa watu ambao walikuwa wakiandika kwamba kumbe ndio ulivyo, yani wakimaanisha kwamba kumbe ni mbaya. Kwa mfano kuna wengine waliweza kukaa wazi kwamba kumbe ndo mbaya hivyo, kuna wengine akasema kumbe umezeeka, maneno kama hayo, maneno ambayo wazi kwa wazi kabisa mtu ni lazima uchukie na uweze kumind. Lakini Nandy ameona hapana, ngoja aweze sana naye kuwajibu. Lakini pia hivyo wajibu, yeye amewajibia kwenye upande wa Insta story yake akasema hivi: nimeposti picha makusudi tu uone wanawake walivyo wachawi, utasikia kumbe ndo ulivyo hivyo, kama hawakujui hivi. Picha ya kwanza wameona, tafuteni hela, unatakiwa useme kumbe ndo hela ulizonazo. You judge sura, upuuzi mtupu, mademu bwana. Alafu aka emoji za kucheka pale nyingi tu. Alafu pia akamaliza kusema mimi ni bora niwe mbaya ila niwe na hela chai. Akamaliza hivyo. Lakini pia kuweza kuishia hapo, akaendelea kuwatolea uvivu kwenye stori zingine mbele, ambapo nyingine aliposti picha ambayo ni aina ile kama ya passport, hapo akasema kumbe ndo ulivyo hivyo, kwamba hii naye ni akaonyesha ni dongo kwamba ameposti ama ameandika maneno ambayo yalikuwa upande wa kwenye comment, ambao watu wengi walikuwa wamecomment hivyo kwamba kumbe ndo ulivyo hivyo, kwamba Nandy ni mbaya ama amezeeka ama vitu kama hivyo. Lakini pia kuishia hapo, akaendelea mbele zaidi, ambapo this time aliposti sasa video clip ambayo inamuonesha yeye kwa anajishoot kipande, lakini pia akaandika maneno, we bwana we, kumbe ndo umezeeka hivyo, Insta wajuaji wa kutosha. Kwa maneno kama hayo. Kwa Nandy aliweza kufanya vitu kama hivyo, kuwatolea uvivu mashabiki ambao wameweza kumuonesha kwamba kumponda ama kusema kwamba wewe ni mbaya Nandy. Lakini pia according to experience ambazo nyingi picha za aina ya passport hazijawahi toka vizuri. Nadhani wewe mwenyewe hapo utakuwa ni shahidi namba moja kwamba passport always zinatoka vibaya, mara sijui sura utakuwa umemfanya hivi, mara sijui kama vile unalia, ama sijui kama vile macho makubwa, vitu kama hivyo. Lakini mashabiki hawajaweza ku consider hilo kama hii ni passport au ni vipi, kwamba wewe Nandy ni mbaya tu ndo hivyo ulivyo. Okay, basi tuambie comment yako hapo chini kuhusiana na hilo swala, unasemaje hapo chini. Hii ni Friday News, usisahau kusubscribe.